Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Habari za Jumapili, mko wapi sasa hivi? Hebu niambie jamani, kipenzi changu, muda huu uko wapi? Kama uko kwenye outing ama uko nyumbani umepause, umerelax, unatafikiria kesho utaweza kuvaa nguo ya aina gani na ukapendeza sana katika mishemishe zako za kwenda ofisini. Na siku ya leo mpendwa wangu, nimekuwekea mishono ya ofisini hapo. Kama ulikuwa una discuss hapo kufikiria utaweza kupata wapi nguo nzuri za kuweza kuvaa siku ya kesho, basi TZ Fashion tumekuja na hili. Hii nguo ni nzuri sana ambazo nimekuwekea hapa, ni nguo ambazo unaweza kuvaa ofisini na ukapendeza sana. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yote ya mshono utakaokuwa umeupenda, basi tafadhali naomba weka comment yako hapo chini yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto, ukiashiria kwamba mishono yote nilokuwekea hapa umeipenda sana. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na kama nilivyowaambieni, siku ya leo tutaweza kujionea mishono mizuri kabisa ya ofisini ambayo nimeweza kukuandalia siku yako ya Jumapili. Siboeke, tuandaa mishono ya kwenda ofisini siku yetu ya kesho ya Jumatatu. Na hii ndiyo mishono classic ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kwanza kabisa unatakiwa kuvaa nguo ya tight, nguo ambayo ina fit na shape kutoka juu mpaka chini. Yaani kama unavaa nguo ndefu, unavaa nguo fupi, basi hakikisha imeweza kufit kwenye hips, tumbo na kifua. Alafu pia valia na viatu vyako vya juu juu, high heels, unakuwa unapendeza. Haijalishi ukiwa umesuka, ukiwa umechana kawaida, umebana, umevaa lace wig, yani vile ambavyo utakavyokuwa umetokelezea, basi utaweza kwenda hivyo hivyo. Zingatia tu kiatu unachovaa ukiwa unavaa mavazi magauni mafupi ambayo ni ya kutight. Zingatia na kiatu unachovaa. Pendelea sana kuvaa viatu vya high heels ili tu ukiwa uwe umependeza. Na accessories like cheni, pete, mkufu ama saa, usisahau kuvaa hivyo vitu maana vinakufanya unakuwa na muonekano mzuri sana. Na kama una pochi ndogo ndogo pembeni, unaweza ukabebea pochi pembeni ili tu ukawa na muonekano mzuri. Kwa hiyo hapa haya mavazi nimeweza kuchanganyia rangi, nyingine iko plain, nyingine nimeweza kuchanganyia rangi ili tu kuleta mvuto mzuri zaidi. Tukianzia na rangi ya nyeusi, nyeusi kama hivyo tunavyoona hapo tumefit. Nywele black, nguo ina blue, ina white, sorry, nguo ina nyeusi na manjano, viatu vya njano, pochi nyeusi. Tayari tumesha fit hapo jamani, si ndio eh? Endelea na nyingine kama hiyo hapo, kiatu na pochi vinafanana, dress iko peke yake. Hapo tunaona manjano and black ina muonekano mzuri kabisa. Lakini pia unaweza kuvaa ndefu, sio lazima uvae fupi kama hiyo hapo ni ndefu. Skirt na blouse, kiatu cha white, pochi ya blue. Ina muonekano mzuri kwa sababu hata unapokuwa unavaa kiatu unaangalia kama hiyo manjano inaendana sana na unaweza kuvaa na maroon na ukapendeza. Hapo si unaona kuna hizo XAV hizo ambazo zimepita hapo na vifungo fungo vingi sana ili tu kuleta muonekano mzuri katika nguo ambayo utakayokuwa umevaa. Hapo jamani, tunaona vitambaa vipo viwili, pochi pamoja na kiatu vimeendana. Dress pamoja na accessories tunaona hapo ni nzuri sana za kuvutia. Yaani utakapokuwa unavaa aina hizi za nguo, penda tu kubeba pochi kidogo chepesi chepesi, yani usibebe pochi kubwa. Unapiga unabeba tu pochi yako ndogo ndogo ambazo unaweka vitu vyako vidogo vidogo kama ni tissue, wanja, lipstick, mafuta kidogo, hivyo unakuwa unapendeza sana katika muonekano wako huo. Yaani ukiweka tu pochi yako ndogo ndogo, ukiwa umebeba tu zile accessories like perfume umeweka humo ndani, kwa hiyo unakuwa unapendeza sana. Na pia katika pochi, pendelea sana katika pochi yako usisahau tu kubeba tissue, unaweza ukabeba lipstick, unaweza ukabeba wanja kwa mbali, au wanja pia unaweza usibebe, ukabeba perfume. Umeona yaani zile accessories ndogo ndogo unaweza ukabeba katika pochi yako, na hela kama una hela kidogo unaweza kubeba hivyo. Yaani unakuwa katika pochi yako, pochi yako inakuwa imeshiba.
Yaani unakuwa yani hata ukienda kula lunch unajua kabisa ninavyo vitu vyangu. Kuna wale wengine ambao wanatumia lotion, zile hand lotion. Baada ya kumaliza kula unaweza ukapaka hand lotion yako na ukaendelea na safari. Lakini bado kuna wale wengine ambao katika pochi yao hawakosi kitu kinaitwa sunscreen. Yaani sunscreen mpendo wangu ni nzuri sana kwa sababu unapokuwa unatembea na sunscreen inakuwa ni inakurahisishia wewe kuto kupigwa na jua. Kwa hiyo sunscreen ni nzuri sana. Bado pia tupo katika ngozi. Yaani TZ Fashion jamani mpendo wangu tumeshiba. Sio tu mavazi lakini tupo mpaka katika ngozi. Kwa hiyo kama unataka kutunza ngozi yako, naomba niandikie comment hapo, niambie, nitakuelekeza hapa jinsi ya kutunza ngozi yako, unatakiwa kupaka kitu gani. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, siri ya ngozi, jinsi ya kutunza ngozi, penda kutumia sunscreen. Hiyo ndo solution ya tatizo lote ambalo linatokea. Tumia tu only sunscreen, ni nzuri. Hata ukifanya scrub, lakini pendelea sana kuwa una sunscreen. Inasaidia sana kutunza ngozi yako. Tuendelee na mishono jamani. Hiyo sunscreen imetuingilia tu, lakini mishono yetu ndo kama hiyo ambayo tunaiona hapo. Ni mizuri. Kwa hiyo yani TZ Fashion tumeshiba jamani. Tunakuendea kwa kila kitu unachokitaka kuhusiana na mavazi, muonekano wa nywele, lakini pia bado tunaendelea viatu, pochi, vyote tunavyo, na jinsi ya kuweza kuvaa nguo zako nzuri kabisa zikakupendeza. Kama hapo ni tayari nimeshakupa chakula kizuri cha ngozi. Umeona? Kwa TZ Fashion mpendo wangu tumeshiba. Mishono mizuri kama hivyo. Umeona pochi eh? Pochi ni ndogo ndogo tu hapo. Pochi ni nzuri sana. Na hiyo pia dress unaweza kuchanganyia na kitenge kama hivyo na ukapendeza sana. Tukienda na ngozi mishono mingine kama hiyo tunaona. Yote jamani, hii ni mishono ya ofisini ambayo unaweza kuvaa ofisini na ukapendeza sana na ukavutia sana. Ukivaa tu viatu vyako vya juu juu unakuwa unapendeza. Ukikaa pale kama ni secretary unakuwa yani uko comfortable, unakuwa yani unavutia, yani unakuwa maridadi. Hiyo dress jamani ni nzuri, like wow, ni nzuri sana jamani. Mimi mwenyewe nimeipenda hiyo dress, ni nzuri balaa. Tukiendea na mishono mingine bado tupo ndani ya TZ Fashion. Usiondoke mpendwa, mishono bado ipo mingi sana. TZ Fashion tumeshiba. Yani bado ukiondoka hapa unaweza kuondoka na kitu yani utakuwa umeondoka bado haujatimiza lengo. Kwa hiyo bado tunaendelea kuangalia mishono mizuri kabisa ambayo tunakuletea hapa, ni ya kisasa kabisa. Yani mishono yote hii ni ya kisasa, lakini ni ile ya ofisini. Kwa hiyo hapo unaweza kuona rangi zimechanganyiwa hapo. So unaona rangi imechanganyiwa, angalia pochi na kiatu white. Na hapo tunaangalia tunaona kiatu pamoja na pochi black. Kwa hiyo yani TZ Fashion tuna mambo mazuri sana. Tuendelee tu kutufuatilia, subscribe kama huja subscribe, like, comment na share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mimi sina la ziada, asanteni sana kunisikiliza. Tukutane next video tujue tuna mambo gani ambayo tunakuletea. Yaani ukiondoka tu imekula kwako. Yaani usiondoke, hakikisha kwamba upo na sisi moja kwa moja, uko na sisi bega kwa bega. Bye.